Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, natangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 20 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Serikali inaendelea kuitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa za kupatiwa mikopo ya elimu ya juu wanapatiwa mikopo hiyo na kwa wakati unaofaa. Lengo ni kuona kila mwenye sifa ya kujiunga na elimu ya juu anafanikiwa kutimiza ndoto yake, na serikali inaendelea kupata wataalamu wazalendo wa kutosha ili kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa upande mwingine, serikali imejikita katika kuboresha ubora wa elimu kwa kutoa mafunzo endelevu kwa wahadhiri na watumishi waendeshaji wa SUZA kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa ili kuleta programu bora na zinazokidhi viwango vya kimataifa. Jumla ya wafanyakazi 183 wa SUZA wamepatiwa mafunzo ya muda mrefu kwa ngazi ya uzamili na uzamivu kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2024. Kati ya hao 72 ni ngazi ya uzamivu, 79 uzamili na 31 shahada ya kwanza na 1 stashahada. Serikali inalenga kuinua kiwango cha elimu cha wafanyakazi wa SUZA na kuandaa wataalamu wenye ujuzi na maarifa ya kisasa. Aidha, katika kuimarisha mazingira ya kuwezesha uwezo wa vijana katika ajira na soko na katika ajira za uchumi wa bluu, serikali imewekeza kupitia miradi wa SEBEP kwa kujenga taasisi ya mafunzo ya bahari. Tunayo matarajio ya kuanza utoaji wa mafunzo ya ubaharia hapa chuoni kuanzia mwaka 2025. Halikadhalika, wataalamu 12 wamepelekwa katika mafunzo ya muda mrefu, wakiwemo 11 kwa mafunzo ya ngazi ya uzamili na mmoja kwa ngazi ya uzamivu kwa ajili ya kuongezea uwezo zaidi. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu ya heshima ya elimu ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.